Mambo vipi kwanza LYNN?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Pendeza, you look good.
Thank you.
Safi, kwanza tuzungumze kuhusiana na hichi ambacho kimekuleta leo hapa, kwa uzinduzi wa movie ya Idris. So far labda unaizungumzaje kwa sababu ulishaanza kuionyesha before hata haijaingia kwenye app ya MPTV.
Nimependa kwanza alivyoanza kuweka episode 1 nimeangalia, unajua mi Idris mshikaji wangu sana. So ni nzuri sana sana.
Kwenye siku special pengine ungependa kumwambia nini kwa hii step ya kuamua kuweka movie yake kwenye app ya MPTV?
It's fine. Ni mojawapo ya kukua yani kwa kitu. Unajua mpaka kitu chako ukikifanya, ukikiweka kwenye sehemu ambao wamekikubali kukiweka, ni kitu kimoja kikubwa sana. So I'm happy, I'm very very happy for him.
Anakuinspire na siku moja tukaona unaigiza na nini?
Mi nitaigiza lazima, he? Unauliza? Lazima niwe huko kwa sababu lazima yani. Wewe tegemeeni like nitaigiza lazima.
Sawa, msimu wa Valentine's huu tumemaliza mwezi wa pili na tuko mwishoni mwishoni, ilikuwaje upande wako?
Mimi sina, niko single, nilikuwa single hadi Valentine imekuja na nini na nini. So I'm single, I'm still single mpaka nipate mwenza fulani hivi.
Unajisikiaje kuona like umeingia kwenye mwezi huu ukiwa single?
Nimeenjoy kwa sababu mimi na watu nawapenda, dada zangu, kaka zangu, so nimeenjoy nao. So fresh yani.
Valentine ulisherehekea wapi? Kwa sababu naona picha nyingi sana kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yes, nilikuwa da, yeah. Nilienda Zanzibar nikarudi, Valentine nikaangukia da. So
Safi.
Na ndugu zangu na everything.
Labda kwa watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, naamini ushakuwa kule na nini. Ukiambia leo mshauri mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano, utamshauri nini?
Aingie tu, mapenzi ni matamu, wewe hujui. Matamu sana. Yaani hasa ukimpata anayekupenda na mkapendana, wewe utahisi kama dunia ni hii nimeishika, like okay.
Mapenzi matamu. Na sasa hivi uko single, nini ambacho unamisi?
Baba bado hazijanikaba.
Hazijakaba nini?
Sijamiss kitu chochote, lakini yeah, niko kwenye process ya kutafuta mwenza fulani hivi, gentleman mwenye hela nyingi sana. Yeah.
Kwa mwanaume ambaye ana hela ana nafasi sasa hivi.
Siwezi. Hey, official LYNN, babu. Mwenye hela sasa mimi atanipeleka wapi?
Gharama.
Yaani nitakuwa na stress tu. Nitakuwa kama maskini, okay. Na unajua baby nataka milioni 10. Hana. Nitakuwa na stress, mtoto watu ataumia tu. So better ni date na watu ambao wenye mtonyo, yani ni so stress. Baby nataka milioni 20, okay. Anatuma tu. Yeah, nikidate na watu ambao wako like baby nataka 100,000, unajua ili
Sawa.
siwezi. Yeah.
Sawa, matunzo yako yakoje? Yani gharama zako za siku kwenye matumizi?
Yaani atakaye date na mimi ndo atajua. Siwezi kuambia wewe. Utashtuka, utakufa na pressure, utazimia kwenye kamera.
Kwa nini like unatutisha hivi na wewe ni mtu wa kawaida? Nini special ambacho pengine unatumia sana?
Mimi navyoishi, navyofanya kila kitu is very fucking expensive. You know, so I can't date mwanaume ambaye mdogo yani. Nitakuwa date na wale wanaume ambao madoni sana. So wanaweza wakanitekea mimi. Nakwambia kweli.
So kwako sio mapenzi, pesa kwanza.
Hapana, mapenzi lakini okay, mfano nikikupenda wewe. Okay, nimekupenda. Sasa tutaishije? Nyumba yangu mimi nalipa milioni 4 kwa mwezi. Tutaishije ndugu yangu? Hebu niambie.
Kwa hiyo matembele wewe uli wewe.
Nakwambia na nakula, nakwambia unajua baby, nyumba yangu milioni 4 kwa mwezi, alafu unataka tulipe na nini? Wewe unaweza ukafa milioni 4 kwa mwezi, you know. Mfano nimepanga, you know. Yaani itakuzingua. Sasa bado nimedate na Madon kwamba kwanza ukapay.
Mpaka sasa umesema uko single. Je, ni kwa scenario yako uliyoiongea ni kwamba hajapatikana huyo mtu ambaye ana hiyo pesa au nini kinakufanya uwe single mpaka leo?
Akipatikana ndo mtajua, nitasema okay, I'm not single guys.
Kwenye mahusiano, katika historia yako ya mahusiano mpaka leo, moment gani ambayo ukikumbuka unasema da, hivi ni mimi kweli nilizingua vile?
Okay. Sijazingua, mimi sijawahi kuzingua kwenye mahusiano yangu yoyote.
Kwa hiyo in short wewe huwa unaacha uache.
Sijasema hivyo lakini sijawahi kuzingua babu.
Ushai kuachwa kwanza?
Sijawahi.
Safi, unajua ni mtoto wa Kihehe labda. Unafahamu hata kuongea ongea Kihehe kidogo?
Yeah.
Tusalimie.
Kamwene.
Basi asante kwa time yako.